Hebu ngoja kidogo, hebu ngoja kidogo. Kwa hii maneno ya Albert Ojwang, rest in peace Albert Ojwang, and I am demanding that Eliud Lagat aweze kuresign. Na mi I'm very mad at wasanii wa Kenya because mi nikikumbuka hii scenario pia ishaifanyika huko majuu, na ilikuwanga Floyd, na kila msanii alikuwa anaiongelelea hadi watu wakatoa mangoma hapa, mangoma hapa, wasanii wa mainstream kwanza wa Kenya, wasanii kaa Khaligraph, ye kazi yake ni kutafuta tu akina Trio Mio aweze kupiga nao collab ndio aweze kuwa relevant. Trio Mio naye kazi yake ni kupaka kama tattoo mafuta ndio iweze kukauka kitu ilishakauka. Wasanii kama Ssaru, ye bado nadhani ako sleepover. Si leo ni Tuesday? Eh, Yesu unajua vile anapenda wa baba. Yaani hawa wasanii wananiudhi. Mtu kama Octopizzo sijui hata aliacha, hata hatujui kama ako Kenya. Mtu kama Nyashinski instead of kuimba hizi vitu sijui hata ako wapi, hadi alinyoanga dread. Bana, nyi wasanii nyi ndio kioo ya jamii. Na mimi kama Uncle G pia ni msanii. Na mimi nilisha take initiative nikaenda hadi nikachora freestyle ya Albert Ojwang, RIP Albert Ojwang, unaweza iwatch hapo TikTok. Bana, tukue ma activist bana. Activism. Activist plus activist. Artist plus activist, activism. Mwache kuwa ati vitu zinafanyika na mnanyamaza, ni kama vitu hazifanyiki.